Bwana Spika, kila wakati ukisikia watu wanasema wataki Natembeya, kuna sababu Bwana Spika. Tukianza na Masinde Muliro alipopigana vita na Jaramogi Oginga Odinga akamshinda kiakili, mpaka Jaramogi Oginga Odinga akajaribu kuchukua Trans Nzoia ipeleke kule Rift Valley. Masinde Muliro naye akasema Wabaluhya na tutaenda kule. Sasa ile kaunti ni yetu, lakini ile chama kafa. So Bwana Spika, ukiona Kipchumba Murkomen anakimbia kule Western kutafuta ile kijana peke yake ambaye amebaki na akili, George Natembeya, kuna sababu Bwana Spika. Bwana Spika, mimi chenye najua Murkomen ameenda kuomba mheshimiwa George Natembeya msamaha kwa sababu saa hizi Western hawezi tembea kule bila George Natembeya, na najua watu watahara na wataendesha. Hata saa hizi ukiuliza mtafati na hao watu wengine saa hizi wanaanza kushangaa wataenda wapi. So saa hii kule Western hautakuwa rais wa hii Kenya bila kushirikiana na George Natembeya huko. Hawezi ongea na mtu yeyote bila George Natembeya huko. Yeye ndiye chakusi la wananchi kutoka kule Western kule. So sije tu hapo kaanza kudharau Natembeya ni nani, Natembeya ni nani. Kwa na heshima ndugu yangu. So Bwana Spika, nikitaka kujibu Jones kitu kimoja yenye anakuja hapa kutuhusia propaganda. Serikali inasema ina allocate kwa mtoto shilingi 22,000. So wewe ukisema wange ina allocate 22 na haifiki shuleni kwa mwanafunzi, kumaanisha kuna wesi pale katikati pale. Kuna propaganda hapa. So ndio maana hatuwezi kuelewa, so hata hakuna cho kucho uongee. Bwana Spika,
Naelewa na information ndugu yangu. Usiseme kitu cha uongo kusema pesa zinapotea katikati. Mimi mwenyewe nimesikia Mbadi nani akaongea finance bill, akasema kuna pesa alitoa 8% na bado 20% mpaka zitafutwe zilipo shuleni. Hiyo pesa kuna mali zinapotelea. Sawa, tuelezee hapo.
Sasa nimekuambia pesa zinapotea kumaanisha si unasikia na George Mbadi anasema hakuna pesa. Rais anasema kuna pesa. Si unaweza anajua penye zilikuwa zinataka kwenda. Eh? So hii serikali haieleweki ndugu. Na Bwana Spika, nikitaka kurudi hapa maneno ya ODM hawa nini? Tukiangalia kusema kweli, hao experts ambao Raila amepeleka kwa serikali, hao watu kweli wanakula hii serikali. Tukiangalia the former energy CS, kila mwezi alikuwa anapunguza mafuta, anapunguza mafuta. Huyu mwingine ameingia, sijui ni mkora nini, ameongeza mafuta. Sisi tulikuwa tunajua mafuta inateremka, inateremka. Wakati wa uongozi wa ODM ndani ya serikali mafuta imeanza kupanda. Wakati wa uongozi William Ruto akasema, Raila akasema amepeleka wapi? Amepeleka experts. Experts wameenda kupeleka education, ndio hiyo inakufa. Sifuna na Raila, ODM si ya mtu, ODM ni ya wananchi. Na Sifuna anaongea kwa niaba ya wananchi. Sasa hizi maneno ya komanda komanda, enda kule kule jeshi kule. So Sifuna anaongea kwa wananchi. Na ukitaka kujua Sifuna anaongea kwa wananchi, mfukuze kwa chama. Usitabaki na chama yenye hakuna wafuasi.
Unajua, nishike mwenyewe. Kenyans complained when Wakenya walilalamika wakati Ruto alitoa press, baadaye Riggy G akatoa. Kama nani mkubwa wako akishaongea unanyamaza. A day before Sifuna went to Citizen TV, Raila addressed the nation. Sifuna alienda kufanya nini kwa media na nyuma ya Raila kama sio respect? Party iko na structure. You cannot give any press after your boss. What? Kama sio kukosa heshima. Kivyako wewe unaona vipi?
Bwana Spika, unachua mwanamume mpumbavu unashoka darau bibi yako bibi yako bibi yako mfukuza kuachia watoto ndipo utachua karama ya watoto. Na ndio nakwambia saa hii Raila kama ni mwanaume ama kama ODM kweli ni watu wanaume, fukuseni nani hapo? Fukuseni tu ni Sifuna. Mtabaki na chama yenye haina wafuasi bali. Tumesiona. So saa hizi watu wenye wanasi wakaongea kwa chama ya ODM ni Edwin Sifuna Na Babu Owino na viongozi wengine. Hao wengine achana nao, Bwana Spika. Kila kitu kina expire, hata Raila anaweza expire sasa hivi. Asante sana, Bwana Spika.